Uhari gani msikilizaji, ni kukaribishe katika chombezo fupi iitwayo Kifo cha Mahaba. Chombezo iliyoandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Imeingizwa sauti pia na Princess Lay. Unaweza kuwasiliana na wasambazaji wa chombezo hii na simulizi nyingine zilizosimuliwa na Abed bin Nasib Mwenenu Media kwa kuwasiliana nao kwa namba 0625995872. Lakini pia unaweza ukasoma simulizi za Abed bin Nasib kupitia ukurasa wa Facebook Jarida la Simulizi. Unaweza kuwasiliana na Princess Lay kwa namba 0753875962. Muna alikuwa amekaa amekamata grasi akinywa maji yalimparia. Wote walimshughulikia yeye kwanza na kumpa pole. Kisha John akasema, umefanya maamuzi mazuri na naomba mtambue wewe na Monica, ndoa sio furaha tu, bali huzuni na majonzi pia yapo, ambayo unatakiwa uyachukulie kama changamoto, haswa wewe Charles. Unatakiwa kuwa na busara sana. Wanawake wakati mwingine huwa dhaifu katika maamuzi yao, wakiteleza usije ukawa hukumu kwa kipigo au hata kupitiliza. Charles akahoji, kupitiliza ndio nini John? John akatabasamu kisha akasema, oh, kwani hujasikia huko Ethiopia kwamba mume aliamua kummwagia mkewe tindikali kwa sababu ya kudaiwa talaka, madai ambayo yalikuwa yanasababishwa na kuchoshwa na tabia ya mumewe kumpiga mara kwa mara. Sasa mtoto wao analelewa katika kituo cha watoto yatima. Huko ndio kupitiliza, ndugu yangu Charles. Charles alitikisa kichwa na kukubaliana na John. Monica alimtazama akasema.
Mungu atuepushe.
John akajibu, amen shemeji. Kisha kwa masihara akasema, uliza na wake wenzio wajue kabisa, usije kuchanganyikiwa. Monica akacheka na Charles na Muna wakacheka kwa kujilazimisha tu. Wakati wakiwa katika maongezi haya, ajabu sana, John aliikamata funguo ya Charles iliyokuwa ikining'inia katika suruali yake na kuipiga picha kwa siri sana. Monica alitoa taarifa ya kwenda kwao Tanga kwanza siku mbili tatu hizi. Binti huyu alikuwa mjasiriamali, alikuwa ana miliki saluni na boutique maeneo ya Tabata Mawenzi, karibu kabisa na baa ya Mawenzi. Kuaga huku kulimfanya John achukue hatua hii ya kupiga picha funguo ya Charles. Alijua ipo siku watakutana na Muna pindi Monica atakapoondoka. Charles huwa hana kawaida ya kwenda na Muna kwake isipokuwa wakati ambao John yupo mjini na Monica hayupo. Huwa wana hofu ya kwenda hoteli anapokwepo John kwa hofu ya kukutana naye, na huwa wana hofu kuja kwa Charles wakati Monica yupo, kwani huwa hana taarifa anapotaka kuja. Wakati wanaondoka, wakiwa njiani, Muna alimtumia SMS Charles, nataka tuonane. Charles akajibu, sawa, acha Monica aondoke kwanza. Muna akaendelea, nina hamu japo mara ya mwisho. Charles akajibu, okay. Baada ya siku 4, Monica alisafiri kuelekea kwao Tanga. Muna akaona sasa ni wakati wake wa kupata tena utamu wa Charles. Alimpigia simu Charles akamwambia wakutane kwake, lakini ahakikishe jambo hili halijulikani. Akamwitikia na kumwambia.
Ataaga kwenda kumwona mama yake.
Akamwitikia. Muna alipokata simu alimpigia John na kumweleza. Wakati anamweleza, John alimtazama kwanza Charles kama yupo ofisini kwake. Akamuona yupo, akamkubalia bila hata kujua. Muna alipokata simu alimpigia Charles ambaye na yeye kwa hofu alitazama huku na kule bila hata kujua kwamba ofisini kwake imetegwa kamera ya siri mno. Hivyo wasiwasi ule John alikuwa akiuona, akapokea. Kwa vile ilikuwa ngumu sana kusikia sauti, basi John alimpigia simu Muna hapo hapo na kukuta simu inatumika. Akajua leo ni leo. Mungwana, tukutane kwenye sehemu ya 11 ya chombezo hii itwayo Kifo cha Mahaba.
Chombezo iliyoandikwa na kusimuliwa na Abed bin Nasib. Unaweza kuwasiliana na wasambazaji wa chombezo hii na simulizi nyingine zilizosimuliwa na Abed bin Nasib Mwenenu Media kwa kuwasiliana nao kwa namba 0625 99 58 72.